Ali Salimu ameonekana shujaa kwenye fainali ya Ngao ya Jamii kwa kuokoa mikwaju mitatu ya penalti, lakini kumekuwapo na malalamiko ya watu mbalimbali wakidai alikuwa anatoka mapema kabla ya penalti kupigwa. Mojawapo ya mtu ambaye alikuwa anamlalamikia ni Jemedari Said Kazumari na malalamiko yake hapa tumewasilisha, lakini EDOKU MWEMBE yeye amemtetea Ali Salimu na kusema kwamba Yanga wenyewe wamepiga penalti hovyo. EDOKU MWEMBE, mchambuzi ambaye anafanya kazi katika kituo cha Wasafi FM, yeye ameandika, ndio maana kila siku napoteza mapenzi na huu mchezo. Mchezo umekuwa laini sana. Well, nasikia ni habari ya kwamba kipa wa Simba Ali alikuwa anaondoka haraka katika mstari, ndo maana Yanga wakakosa penalti. Guys, haya masheria yenu yameanza sasa hivi. Zamani wakati nacheza kipa atoke kabla au asubiri, lazima penalti yangu iende nyavuni. Amshua wachezaji wa Yanga walikosa penalti zao, wanajilaumu wenyewe kwa upigaji wa kibwege kuliko Ali kuwahi kutoka katika mstari. Hatua 12 ni karibu mno mtu kutupia kunyavu. Hii ni nukuu ya EDOKU MWEMBE, na yeye akithibitisha kwamba aliwahi kufunga penalti huko kipindi yuko kijana kijana, lakini golikipa Ali Salimu asilalamikiwe kwa kutoka haraka kwenye mstari. Yanga wao wajilaumu kwa penati zao kudakwa na Ali Salimu. Haya ni maneno ya EDOKU MWEMBE, mchambuzi wa Wasafi FM, na yeye ni kama anajaribu kumjibu Jemedari Said Kazumari, mchambuzi wa soka ambaye amemlalamikia Ali Salimu. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.